Ukivaa hivi unapendeza. Hata sikia. Unashangaza hivi. Naona leo utawa hapo sasa. Mimi nilikuwa na kitu nataka nikwambie. Lakini usikatae. Sawa. Mimi nilikuwa nataka si hapo. Nilikuwa nataka nahitaji. Tunaweza tukafanya ile mchezo ile.
Haya.
Kubali. Serious. Basi twende. Usishangaze mwisho aje, maana yule akifika yule.
Afadhali nimekutana na wewe. Vipi kuhusu picha zangu?
Kuhusu picha zako ndoa shaka. Lakini japokuwa pale ofisini kuna matatizo kwanza. Yaani hii swala lako yani hata lisingechukua muda mrefu kama unavyofikiria. Yaani kwa sababu nikwambie ndio utanielewa. Hapa kwenyewe ofisini kuna tatizo. Wiki sijaenda kazini. Hapa kwenyewe ninavyokuambia mtandao wa kipicha duniani umeharibika. Yaani hapa tunashughulikia sana meneja wetu ndo aurudishe tufanye kazi. Sio kama mimi nakucheleweshea picha zako. Yaani picha za warembo kama wewe kwanza yani chapu tu zinahitaji kala nzuri, yani uweke uwanja, lips ungae. Ile masuala kujiposti TikTok, Facebook. Maana utapenda, yani subiri mtandao urudi.
Unajua nimekuvumilia sana. Yaani siku ngapi itakuwa imeshakamilika?
Yaani mtandao ukirudi picha unapata. Ile ya kwanza ile nimefika katikati, yani kwenye macho nishapaka uwanja, yani vyote nishatimiza. Yani picha zikitoka mrembo kama wewe aisee, wanaume ukiposti tu like. Wewe amini nakwambia.
Sasa
Ehe.
ninachohitaji ni zile picha. Kuna mambo mengi sana ya kuongea na wewe. Usipozileta.
Haya sawa, utazipata. Kwa mtoto mzuri kama huyu. Mashallah, picha hapati wala pesa harudishiwi. Mzuri kama picha za kuweka kitandani, ukutani. Hamna.
Shogangu. Safi. Safi kabisa.
Shogangu, mimi nawahi naenda huko hivi. Kule hivi kwenye kikundi. Kwani hujui kama leo kikoba kinavunjwa?
Oh, leo mnavunja kikoba? Eh?
Eh.
Mnavunja kikoba?
Ndio hivyo mimi nakwambia. Kwani hizo taarifa huna?
Sina. Kikoba cha mara ya kwanza walinifanyia hivyo hivyo kwamba yeye sijui huyo mama huyo anijui huyo. Alikwambia ananiambia kwamba sijui kikoba cha mara ya kwanza sijui waliniruka nini. Sasa hii cha mara ya pili mnavunja bila kunipa taarifa. Mimi sina taarifa.
Yaani wana kikundi wote tunajua labda isipokuwa wewe tu.
Sasa huyu unadhani huyu mama anijui? Niko naelekea hivi, naelekea huko kote.
Sasa subiria hapo hapo. Mimi naomba usinitaje. Yaani naomba kabisa usinitaje. Useme mara oh, Zahara ndo ameniambia kwamba 1 2 3. No, full stop. Twende kama vile kwa hujui chochote kile. Sawa?
Sawa, ila twende. Mwenyewe mama ananichezea, twende.
Ah, mambo mengine bana.
Yaani sababu huyu mama nadhani
Mimi hayo ni ya kwako wewe mwenyewe. Sawa?
Ambazo
Lakini binamu, licha ya hayo, kuna kitu nahitaji nikwambie.
Ongea tu nakusikiza. Kwanza mimi hapa siko hata fresh kabisa. Ongea tu.
Ila naamini ili ninalokwenda kukwambia inaweza ikakuwa kikwazo au unaweza ukawa sawa. Yaani unajua binamu, tangu nifika hapa nyumbani na dukuduku langu.
Ha? Binamu. Na mnakwenda kuniambia yani unachukia kuhusu mimi kuimba muziki au unachukia yani ndugu yani nimefanyaje pale? Basi sikuelewi. Yaani aje? Hebu nieleze niweze kuelewa.
Binamu. Yaani wewe kuimba kwako muziki mimi napenda sana. Ndio maana niko tayari kwa lolote nikusupport. Hata mimi sasa hivi nafanya kazi, napata mshahara, napata hela. Bado niko tayari natunza ule mshahara wangu ili ndio maana hata mwenyewe nilikwambia kwamba natamani unifundishe kuimba ili sote tuweze kufanya kufika mbali. Kwa hiyo mimi sichukii unavyoimba, napenda sana. Ila dukuduku langu lina tofauti sana.
Nimekuita hapa ili nije nijaribu kufanyaje kuwasuluhisha. Huyo dada utamtambua?
Ndio namfahamu.
Umefanyaje hapo kati hapo?
Anandai hela yake
Shilingi ngapi?
50,000.
Na kumlipa
Sasa mwenyekiti, huyu mimi sana ndai hela yake, lakini yeye mimi kitu kimoja tu ambacho anakuwa ananifanya hadi mimi nakosa moyo wa kumlipa hela yake. Mimi saa ingine unakutana naye njiani, anaanza kukudaia njiani. Wakati mimi muda naenda kumkopa hiyo hela, nilimfuata nyumbani kwake na tukakubaliana kwamba mimi hela yako nitafanyaje, nitakulipa. Sasa inapotokea kwamba mtu nakutana naye njiani, ndo sasa tena anaanza kukudai anataka hela yangu. Mwenyekiti, umenipa siku 4 nikamtafutie hela yake. Nitaileta hapa na kisha atakuja kuichukua.
siku 4.
Ndio. Na kisha nitaileta hapa, yeye atakuja kuichukua hapa kwako.
Siku 4. Na useme ukweli.
Yaani binamu, yeye unanivutia sana. Sio kama unanielewa.
Binamu, unamaanisha nini? Nakuvutia, yani nakuvutia. Kwa jinsi ninavyoimba, najua kama unapenda kuimba. Ah, na mimi nilikupromise kwamba
Sio hivyo. Mimi namaanisha wewe si mtu mzima unaelewa. Wewe unanifanya au bado una kijiji kijiji, mimi nikafikiri labda umesha kuwa na akili za kimjini, umeelewa, umejitambua. Bado una mambo ya kijijini eti. Kwa mimi ninavyokuambia unielewe. Kwamba unanivutia wewe, unanivutia nisha kwa mimi napenda unavyoimba. Napenda unavyoimba na kuvutia wewe ni tofauti.
Binamu, usiniambie kwamba tayari unataka kunipeleka studio. Maana kwenye kuimba unapenda. Ah, ndoto zangu hizo. Kwa nikifika pale kijijini pale kwanza, nishakuwa star.
Ona sasa.
Sasa okay, sawa. Sasa unamaanisha nini? Mbona unania? Binamu, acha utani.
Sikiliza sikiliza. Sio hivi binamu. Naamini wewe. Kama ni studio tutaenda, lakini binamu, mimi nakupenda. Mimi nawe ni binamu, hatuwezi kuwa kitu chochote.
Unanipenda? Binamu, mbona unataka kunikosea sasa adabu? Unataka kunivunjia heshima sasa. Umesema mimi nani kwako?
Lakini binamu,
Hakuna cha lakini. Naomba acha sasa kufikiria vitu kama hivyo. Mimi sikutegemea kwamba yani wewe siku moja uje ufikirie vitu kama hivyo. Hivi. Ndio mjini ndio mlivyo hivi. Wewe ni ndugu yangu mimi, wewe damu yangu. Alafu nashindwa kukuweka kwenye fungu gani?
lakini binamu, mimi nawe ni binamu. Kwani kuna kosa gani? Wewe ni kaka.
Shasema sitaki mimi kwanza ushani. Yaani hapo unazidi kuniongezea tu stress ambazo nilizokuwa nazo. Sasa mimi niache. Na ukiendelea kunisumbua ndio kumwambia, nikuja nimwambie shangazi. Nakuja kumwambia shangazi, niache. Nikiendelea kunisumbua nakuja kumwambia shangazi A to Z. Mimi kama hivyo tu mimi hadi pale nirudi nyumbani kwetu. Akijua baba, akajua shangazi.
Naomba niache. Naomba niache tafadhali, naomba niache. Si? Hivi binamu anaanza ni kuniambia vitu kama hivi. Hivi mimi nitatoboa kweli katika sanaa kwa staili? Mjini ndo hapo staili hapa. Ngoja nakuja kumwambia shangazi. Oh. Nimpigie baba simu. Subiri.
Mimi nakujua sio mara ya kwanza. Juzi kati hapo uliletwa na watu. Sijajua hata watu wale sio umeshawalipa hiyo hela. Hebu fanya kweli sasa. Nikuangalia bado ni mdogo sana.
Mwenyekiti, nimefurahi sana kusikia hivyo, kwa maana huyu mdada huyu ni msumbufu sana, sio kwa huyu tu, hata kwa watu wengine pia anasumbua kulipa madeni ya watu.
Ina maana nataka kuniambia siku anapeana hela ulikuwepo?
Ndiyo, nilikuwepo.
Dada. Samahani. Poteza muda. Dada, mimi nataka kukuelewa sana. Unajua kuna siku pita sehemu fulani hivi nikakucheki na sikuwa na muda. Sasa kwa vile leo tumekutana, naomba nikuelezee sana. Yaani kutoka ile siku kuwaza sana.
Unajua kakaangu, yaani kwanza, yaani mahusiano sio kitu, yaani sio kitu kidogo. Sababu kuna mtu anaweza kuambia kwamba nakupenda, akawa kweli hajakupenda, kwa hiyo anahitaji tu kwamba yaani akucheze, akutumie, baadaye akuache. Kwa hiyo unaweza kuniambia hauna mpenzi?
Vipi? Niambie. Vipi?
Ndio nilikwambia vipi?
Sikia. Shangaza sisi kapita pita.
Yaani dada, mpaka kuja kufunguka kukuelezea. Hakika yani hapo unaponiona hivi jinsi yani na moyo wangu kwako ndio umefika yani. Sioni mwingine yani muda wote. Yaani toka siku ile nikuone hapa.
Unachokizungumza ni cha kweli?
Kweli kabisa.
Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Kama una watu wako au una mke wako, yaani waambie kabisa kwamba mimi sasa hivi mtu wangu kwa wakuache. Sio kwamba tuje tujikute tumekaa mimi na wewe, wanakutafuta wanakusumbua. Unaona? Kwa hiyo inabidi yani wewe serious kama kweli mimi umenipenda, naomba unipende kweli kweli. Mimi maana mimi sitaki masuala ya kunitumia na kuniacha. Mimi nataka mwanaume ambaye atakuwa sahihi kwangu, ambaye tutakuwa mahusiano, mwisho wa siku tutakuja nyumbani, umeona? Tufanye masuala ya namna gani, vipi tutaishi wote.
Sawa sawa dada. Kuhusu hilo ondoa shaka. Unajua siku zote nilikuwa naishi kama kobe nashindana mbio na farasi. Na nilijipa moyo utashinda na hatimaye leo nimeshinda. Nashukuru sana.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kama kweli unachokitu ambacho nakizungumza ni cha kweli, basi hata mimi mwenyewe nashukuru.
Sawa, sasa cha kufanya mimi naelekea kazini huko. Tufanye kitu kimoja, nipe namba yako tukucheki.
Andika 07 88 55.
Niseme
Nisikize binamu. Sina mbona unataka kufika mbali kimuziki.
Sawa, sasa hiyo kimziki kusema nini hapa?
Sasa taratibu.
Mimi nataka kufika mbali kimziki.
Mimi niko tayari kusaidia kwa lolote chochote, utake management, sijui utake nini. Ikiwezekana kutafutia na kazi nyingine. Huko unapiga muziki na huko unafanya kazi nyingine. Ila wewe kubali ombi langu.
Ombi gani sasa hilo tena nataka kuelewa. Kwa hiyo nikifanya hivyo nifanye.
Binamu, kila siku sinakuja hapa nikiwa binamu naleta hiki nakuletea, binamu naleta hiki. Nishakukosea. Nishakwambia kitu chochote na kudanganya. Sasa mbona unakuwa kama mtoto?
Shangaza nijue itakuwaje.
Hauwezi kujua. Ndio maana nakwambia ufanye siri, usiongee kitu chochote wala nyumbani usiongee chochote. Nashangaa bila kuja mzigo kama sijui. Sio unanielewa? Kubali basi. Nitakusaidia kwa lolote.
Basi sawa. Eh? Mbali.
Sio unakuwa mtoto.